الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo ni tarehe 5 ya mwezi wa Safar mwaka 1448 Hijria, sawa na tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2026 Miladia. Tunaendelea na sharhu sifati salati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-yawm alqiyam wal-qu'ud fi salati al-layl, kusimama na kukaa katika sala ya usiku. Yaqulu Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli laylan tawilan qa'ima wa laylan tawilan qa'ida. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali usiku mrefu kwa kusimama na usiku mwingine mrefu kwa kukaa. Wa kana idha qaraa qaima rakaa qaima, alikuwa akisali kwa kusimama hurukuu pia hali ya kusimama. Wa idha qaraa qa'idan rakaa qa'ida, na akisoma kwa kukaa pia hurukuu kwa kukaa. Wa kana idha qaraa qa'iman rakaa qaima, alikuwa Mtume akisoma katika swala hali ya kusimama hurukuu pia hali ya kusimama. Wa idha qaraa qa'idan rakaa qa'ida, na akirukuu akisoma hali ya kukaa hurukuu pia hali ya kukaa. Wa kana ahyanan yusalli jalisan fayaqra'u wa huwa jalis, alikuwa Mtume mara nyingine akisali hali ya kukaa na husoma hivyo hivyo hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Fa idha baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 au 40 aya qama faqara'aha wa huwa qa'im, kikibakia katika kusoma kwake kiasi cha inavyokuwa aya 30 au 40, qama, husimama, faqara'aha wa huwa qa'im, huzisoma aya hizo hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Kwanza anaanza kuswali hali ya kukaa na kusoma hali ya kukaa, ikifikia kiasi cha aya 30 au 40 husimama, anazisoma aya hizo hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Thumma rakaa, kisha hurukuu, wasajada, na husujudu. Thumma yasna'u fi rak'ati thaniya mithla dhalik, kisha hufanya katika rakaa ya pili kama hivyo. Yani huianza hali ya kukaa akasoma Fatiha na sura nyingine, halafu anasimama na kumalizia sura hiyo anayoisoma, kisha anarukuu na kusujudu. Qala wa innama salla subhata qa'idan fi akhiri hayatihi lamma asanna, hakuna vingine, Mtume saa sallam alisali sunna hali ya kukaa mwisho wa uhai wake alipokuwa mtu mzima. Wa innama salla subhata qa'idan fi akhiri hayatihi lamma asanna, hakika Mtume saa sallam alisali sunna hali ya kukaa mwisho wa uhai wake alipokuwa mtu mzima, akawa anasali kwa kukaa. Wadhalika kabla wafatihi biam, na hilo ni kabla ya kufa kwake kwa mwaka mmoja, alikuwa akiswali kwa kukaa. Wa kana yajlisu mutarabbia, na alikuwa akikaa kikao cha tarabbu, akiswali anakaa kikao hicho cha tarabbu. Hiki ndio kikao cha tarabbu, hivi hivi mlivyokaa ndio tarabbu. Mtume alikuwa akiswali hivi, akikaa Anakaa kikao hiki na kusali sala kamili. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullahu ta'ala, tadhammana hadha alfaslu min kalami almusannif bayana sunani rasuli sallallahu alaihi wasallam wa tariqatihi wa hadihi sallallahu alaihi wasallam fi salati al-layl. Mlango huu umekusanya maneno ya musannif rahimahullah kuweka wazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia yake na mwongozo wake sallallahu alaihi wasallam katika sala ya usiku. Mlango huu unaelezea namna ya sala ya Mtume katika sala zake za usiku. Wa fihi almasailu taliya, katika fasli hii kuna masala yafuatayo. Almasalatu alula, athabitu ani rasuli sallallahu alaihi wasallam annahu salla salata al-layli ala thalathati ahwal, iliyothubutu kutokana na Mtume sallam ni kwamba alisali sala za usiku kwa hali tatu. Alhalatu alula annahu kana yusalliha qa'iman min awwali salati ila akhiriha. Hali ya kwanza ni kwamba Mtume sallam alikuwa akisali sala za usiku hali ya kusimama mwanzo wa sala yake mpaka mwisho bila kukaa. Yani anakaa katika tashahud, ina maana hiyo, akisujudu anasujudu katika ardhi, anakaa pale tashahud, anakaa. Kwa kana yusalliha qa'iman min awwali salati ila akhiriha. Hali ya kwanza ni kwamba alikuwa akisali sala ya usiku hali ya kusimama kuanzia mwanzo wa sala mpaka mwisho wake. Alhalatu thaniya, hali ya pili, kana yabda'u salata qa'idan, Mtume alikuwa akianza sala hali ya kukaa. Fayaqra'u min julusin, anasoma Fatiha na sura kwa kukaa. Fa idha baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu min 30 au 40 aya waqafa, ikibakia katika kusoma kwake kiasi cha inavyokuwa aya 30 au 40, Mtume husimama. Wa qaraa baqiya alayati, na husoma rakaa zilizobakia kwa kusimama. Thumma rakaa min qiyamihi, kisha urukuu katika kusimama kwake. Wa adda baqiyata salata bihadhihi sifa, na hukamilisha sala iliyobakia kwa sifa hii. Yani anaianza kukaa, kisha anasoma Fatiha na sura nyingine, zikibakia kiasi cha aya 30 au 40, Mtume anasimama na kukamilisha qiraa chake kwa kusimama, kisha anarukuu na kusujudu na kuendelea. Rakaa ya pili hivyo hivyo, anaianza kwa kukaa, zikifika kiasi cha aya zilizobakia anasimama na kumalizia kwa kusimama. Hizi ni sala za sunna za usiku. Alhalatu thalitha, hali ya tatu, annahu sallallahu alaihi wasallam kana yusalli salata al-layli an qu'udin, alikuwa Mtume saa sallam akisali sala za usiku kwa kukaa. Wa kana yajlisu, na alikuwa akikaa. Fayaqra'u al-Qur'ana thumma yukabbiru an julus, anasoma Qur'ani, Fatiha na sura nyingine kwa vile vile kukaa, kisha analeta takbira Allahu akbar kwa kukaa tena. Thumma yarkau an julus, kisha anarukuu kwa kukaa vile vile. Thumma yarfau an julusin, kisha anainuka kwa vile vile kukaa. Thumma yasjudu sallallahu alaihi wasallam, kisha anasujudu. Fayusalli jamia salati an qu'ud, anasali sala yote kwa kukaa. Hii ni hali ya tatu. Zote hizo zimethubutu kwa Mtume sallam, hiyo ya kusali kwa kusimama mwanzo mpaka mwisho, na kusali kwa kukaa kwanza kisha anamalizia kwa kusimama. Na hii kusali kwa kukaa moja kwa moja pia imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan waqad thabata anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam khayyara baina salati nafila an qiyamin au qu'ud, amefanya ni khiari baina ya sala ya sunna kusimama au kukaa, mtu ana khiari. Lakini waman salla jalisan, ma'a qudratihi ala alqiyam. Sala ya sunna una khiari kuswali kwa kukaa au kwa kusimama. Wasali peke yako rakaa mbili, rakaa nne, rakaa sita, saba, 11. Wasali peke yako, unaweza ukasali kwa kusimama au kwa kukaa sala ya sunna. Hata kama unaweza kusimama, unasali kwa kukaa, hiyo ya juzu. Lakin qala sallallahu alayhi wasallam, waman salla jalisan ma'a qudratihi ala alqiyam. Haya ni maneno ya Sheikh Bazmul hafidhahullah. Qala waman salla jalisan ma'a qudratihi ala alqiyam, anayesali kwa kukaa sala ya sunna pamoja na kwamba anaweza kusimama, falahu nisfu ajri salatihi qaima, huyo ana nusu ya thawabu za sala yake hali ya kusimama. Akiswali kwa kusimama anapata thawabu nyingi, akiswali kwa kukaa sala ya sunna anapata nusu ya thawabu za kusimama. Kwa vile anaweza kusimama akaswali kwa kukaa sunna hiyo, hapo anapata nusu ya thawabu zake. Kama angekuwa amesimama angepata thawabu nyingi kuliko akisali kwa kukaa sala hiyo ya sunna. Ama sala ya faradhi ni lazima kusimama. Sala ya faradhi ni lazima kusimama kwa mwenye uwezo wa kusimama, ni lazima, hakuna khiari kwamba unaweza ukaswali kwa kukaa au unaweza ukaswali kwa kusimama. La, sala ya faradhi kusimama ni nguzo katika nguzo za swala za faradhi. Waqad sabaqa alhadithu alladhi fihi, imetangulia hadithi ambayo ina salatu alqaidi ala nisfi min salati alqaim, sala ya mwenye kukaa ya sunna, sala ya mwenye kukaa ni nusu ya sala ya mwenye kusimama. Sala ya anayekaa thawabu zake ni nusu ya sala ya mwenye kusimama. Hii ni sala ya sunna. Tambihun, hadha alhukmu wa huwa kaunu salati alqaidi ala nisfi min salatihi qa'iman fi an-nafli idha kana qadiran ala alqiyam. Asema hii tambihi, uzindusho, hukumu hii kuwa kusali kwa kukaa ni nusu ya sala yake hali ya kusimama. Hii ni fi nafli, katika sala ya sunna, idha kana qadiran ala alqiyam, akiwa mtu anaweza kusimama, wala mania yamnauhu, hakuna kizuizi kitachomzuia. Hii sasa ndio akisali kwa kukaa, huyu ana nusu ya thawabu za mwenye kusali kwa kusimama. Qala la yashmalu rasula sallallahu alaihi wasallam, hukumu hii haimkusanyi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukumu hii ya kusali sunna kwa kukaa ni nusu ya thawabu za kusali sunna kwa kusimama. Hukumu hii haimwenei Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal salatuhu sallallahu alaihi wasallam qa'idan kamila, bali sala ya Mtume sallam hali ya kukaa ni kamili kwake. Tumeelewa? Hii kwa Mtume ni kamili, akisali kwa kukaa ni kamili kamili kama alivyosali kwa kusimama. Walaisat ala nisfi, si kwamba yeye pia anapata nusu ya thawabu za kusali kwa kusimama. Qala fi Fath al-Bari inda sharhihi raqm 15 ba'da al-mi'ati wal alf an Imran ibn al-Husayn marfu'an man salla qa'iman fahuwa afdalu wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri al-qa'im wa man salla na'iman wa fi riwaya muttaji'an falahu nisfu ajri al-qa'id. Mtume anasema anayesali hali ya kusimama yeye ni bora zaidi, thawabu zake ni nyingi zaidi. Wa man salla qa'idan, na mwenye kusali hali ya kukaa, falahu nisfu ajri alqa'im, yeye ana nusu ya thawabu za mwenye kusimama. Wa man salla naiman, na mwenye kusali hali ya kulala, sio kulala usingizi, sio kulala usingizi. Utasali vipi na huko umelala usingizi? Ile kusali kwa upande wa kulia, kama tulivyosema, kama mtu hawezi kukaa basi anaruhusiwa kusali hali ya kulala ubavu wake wa kulia.
Sasa anayesali kwa kulala ubavu huo, falahu nisfu ajri alqaid, ana nusu ya thawabu za mwenye kusali kwa kukaa. Qala Ibn Hajar rahimahullah, qawluhu wa man salla qa'idan yustathna min umumihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, hutolewa katika hukumu, katika kuenea kwake hutolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna salatahu qa'idan la yanqusu ajruha an salatihi qa'ima, kwani sala yake Mtume hali ya kukaa thawabu zake hazipungui na sala yake hali ya kusimama, ni vile vile kama amesali kwa kusimama. Lihadithi Abdullah ibn Amr qala balaghani anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala salatu ar-rajuli qa'idan ala nisfi as-salah, asema ilinifikia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sala ya mtu hali ya kukaa ni nusu ya sala, thawabu zake ni nusu ya sala ya mwenye kusimama. Faataituhu, nikamfuata, fawajadtuhu yusalli jalisan, nikampata Mtume anasali hali ya kukaa. Fawadaa yadi ala ra'si, akaweka mkono wangu juu ya kichwa changu. Faqala, akasema malaka ya Abdullah, una nini wewe ewe Abdullah? Fa akhbartuhu, nikamwelezea hadithi hii kwamba anayesali kwa kukaa thawabu zake ni nusu ya sala yake kwa kusimama. Faqala ajal, Mtume akasema ndiyo, ni sawa sawa. Walakinni lastu ka ahadin minkum, lakini mimi si kama mmoja wenu, mimi si kama yoyote katika nyinyi. Walakinni lastu ka ahadin minkum, lakini mimi si kama yoyote katika nyinyi. Akhrajahu Muslimun wa Abu Dauda wa Nasai. Qala wa hadha yanbaghi ala anna almutakallima dakhilun fi umumi khitabihi wa huwa sahih. Hii inajengea kwamba anayezungumza huyo mwenye kuzungumza anaingia katika kuenea kwa maneno haya ya Mtume sallam, wa huwa sahih, na hii ndiyo sahihi. Yani huyu Abdullah ibn Amr pia anaingia katika hukumu hii kwamba akiswali kwa kukaa thawabu zake ni nusu ya sala yake kwa kusimama. Kwa hili jambo ni la watu wote isipokuwa Mtume sallam akiswali kwa kukaa ni kama aliyeswali kwa kusimama, thawabu zake ni kamili. Tumefahamu hapo eh? Sababu hadithi hii, walakinni lastu ka ahadin minkum, lakini mimi si kama yoyote katika nyinyi. Nyinyi ndiyo mkiswali kwa kukaa sunna, thawabu zinakuwa nusu kuliko kuswali kwa kusimama, lakini mimi nikiswali kwa kukaa, nikiswali kwa kusimama, sala yangu ni kamili na thawabu ni kamili, hazina kwamba ni nusu. Waqad adda Shafi'iyya fi khasaisihi sallallahu alaihi wasallam hadhihi almas'ala, amehisabu Ash-Shafi'iyya, wamehisabu hili ni katika mambo yanayomhusu Mtume sallam. Masala haya ni katika hususiyati nabii sallam, kama vile kuoa wake 9 mpaka 11 ni yeye Mtume peke yake ameruhusiwa hivyo, lakini sisi wote mwisho ni wake wanne tu. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa wa bas. Lakini Mtume katika sifa zake na hususiyati mpaka 11 ameoa. Waqala Iyad fi lkalami ala tanaffulihi sallallahu alaihi wasallam qaidan. Alqadhi Iyad katika maneno ya sunna za Mtume sallam hali ya kukaa, qala qad allalahu fi hadithi Abdillah ibn Amr, Mtume ametolea sababu hilo katika hadithi ya Abdillah ibn Amr radhiyallahu anhu biqawlihi walakinni lastu ka ahadin minkum, lakini mimi si kama yoyote katika nyinyi. Fayakunu hadha mimma khussa bihi, kwa inakuwa hili ni katika mambo ambayo amehusishwa nayo Mtume sallam peke yake. Ni mambo mengi, hususiyati za Mtume ni nyingi, eh? Hii ni moja katika hizo, lakini kuna mambo mengi ambayo ni hasa kwa Mtume sallam, si kwa umati wake.
Qala wala'allahu ashara bidhalik ila man la udhra lahu, pengine ameishiria kwa hilo mtu ambaye hana udhuru. Fakaannahu qala inni dhu udhrin, kama Mtume aliyesema mimi nina udhuru, inni dhu udhrin. Waqad radda an-Nawawi hadha al-ihtimal qala wa huwa dhaifun au batil. Hii kauli hii kwamba Mtume ana udhuru ndo akaruhusiwa hivi, kauli hii ni dhaifu au ni batil. Lakini kauli sahihi ni katika hususiyati za Mtume, mambo yanayomhusu Mtume peke yake, yeye ameruhusiwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Almas'alatu thaniya anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam salla jalisan salla mutarabbi'an jalsata almutarabbi'i. Masala ya pili katika fasli hii ni kuwa Mtume sallam alisali hali ya kukaa, akasali kikao, akakaa kikao cha tarabbu hiki cha kukalia hivi. Alikuwa akisali kwa kikao hiki, an yajlisa ala rukbatayhi, an yajlisa ala warikaihi wa yuthniya rukbatayhi wa saqaihi, ni mtu kukalia kwa makalio yake na kupindisha miguu yake, magoti yake na miguu yake. Fayaj'alu qadama al-yumna inda saqihi al-yusra wal qadama al-yusra inda saqihi al-yumna, na kujalia mguu wake wa kulia katika mguu wake wa kushoto na mguu wa kushoto inda saqi al-yumna, wa mguu wake wa kulia, kupishanisha hivi miguu. Waljulusu ala hadhihi sifa inda salati qa'idan sunnatun mustahabba, kukaa kikao hiki wakati wa sala ya kusali mtu hali ya kukaa ni sunna. Kukaa kikao hiki mtu anasali kwa kukaa, akikaa kikao hiki ni sunnatun mustahabba, wa huwa afdalu sifati, na hii ndiyo bora kuliko sifa zote za kusali kwa kukaa. Lithubutihi binnasi min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuthubutu hilo kwa nasi ya vitendo vyake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayajuzu aljulusu ala sifati aliftirash, inajuzu kukaa kikao cha iftirash. Inajuzu mtu asali kwa kukaa kikao cha iftirash. Iftirash ni vipi? Ile tashahudi ya mwanzo unavyokaa vile, unakaa vipi? Hukukalia visigino eh? Hii ndiyo iftirash. Inajuzu pia kusali kwa kukaa hivi, inajuzu kusali kwa kukaa kikao hiki cha iftirash. Fa inna aljulusa mutarabbian inda alulamai ala alistihbab, asema ile kukaa tarabu, kikao hiki, kukaa hiki mtu akasali kwa kikao hiki, maulama asema ni sunna, walaysa alwujub, si lazima. Wa wajhu dhalika annahu fi hadithi Imrana qala sallallahu alayhi wasallam waman salla qa'idan falahu nisfu ajri alqa'im fa atlaqa alqu'uda. Mtume anasema anayesali hali ya kukaa ana nusu ya thawabu za mwenye kusimama, akaachilia kule kukaa, yani hakutaja kikao maalumu, qala qa'idan. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kikao chochote mtu anachokaa akisali, sala yake inafaa, inasihi, lakini kikao bora ni kikao hiki cha tarabbu alichokuwa akikaa Mtume sallam akisali. Qala walau kana almashru'u sifatan muayyanatan lilqu'udi labayyanaha sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa sunna ni sifa maalumu ya kukaa, basi angebainisha hilo Mtume sallam. Idh la yajuzu ta'khiru albayani au waqti alhaja, sababu haifai kuchelewesha bayana na wakati wa watu wanahitaji. Kwa ingekuwa hilo ni lazima, angebainisha Mtume sallam. Kwa hiyo kikao chochote mtu inajuzi akikaa kikao kile katika sala, lakini kikao cha iqaa kimekatazwa. Lakini kikao bora ni kikao hiki cha tarabbu alichokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Hajar inda sharhihi lihadithi Imrana الحديث رقم 15 بعد المئة والألف Fi Fath al-Bari faida lam yubayyin kayfiyat al-qu'ud, Mtume sallam hakuweka wazi sampuli ya kukaa. Fayukhadhu min itlaqihi jawazuhu ala ayi sifatin shaa almusalli, kwa huchukuliwa kwa kuachilia kwake huku kikao chochote kwamba inafaa kikao chochote kwa sifa yoyote anayotaka huyo mwenye kuswali. Wa huwa qadiyatu kalami Shafi'i fi al-Buwaiti, hiyo ndio qadhiya maneno ya Shafi'i katika al-Buwaiti. Wa qad ikhtulifa fil afdali, maulama wametofautiana katika kikao bora zaidi. Kikao bora zaidi ni kipi? Fa anil a'immati thalatha yusalli mutarabbia, kwa maimamu watatu mtu asali kikao hiki cha tarabbu ndiyo bora zaidi kwa kusalia. Waqila yajlisu muftarishan wa huwa muwafiqun liqauli Shafi'i fi mukhtasari al-Muzani wa sahahu ar-Rafi'i wa man tabi'ahu. Imesema atakaa kikao cha iftirash kama anavyokaa katika tashahudi ya mwanzo, na hii inawafik kauli ya Imamu Shafi'i katika Mukhtasari al-Muzani, pia ameisahihisha al-Imamu Rafi'i wa man tabi'ahu, na mwenye kumfuata yeye. Waqila mutawarrikan, imesema kwamba akae kikao cha tawarruk. Wa fi kulli minha ahadith, katika kila moja katika vikao hivyo kuna hadithi zinazothibitisha hilo. Qultu aljulusu mutawarrikan manhiyun anhu illa fi tashahudi thani, kikao cha tawarruk ni chenye kukatazwa isipokuwa katika tashahudi ya pili. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu marfu'an naha anil iqa'i wattawarruki fi salah, Tumekataza iqaa, kikao kile cha iqaa cha kukalia visigino. Kikao cha iqaa katika sura yake ni kukalia visigino. Moja katika sura za iqaa ni mtu kukalia visigino. Kikao kile kimekatazwa sababu ni kikao ambacho kinajifananisha na wanyama wanavyokaa vile. Kwa kikao kile kimekatazwa isipokuwa katika julus baina sajdataini, ndio inajuzu mtu kukalia visigino akikaa baina sajdataini, inajuzu kikao kile cha kukalia visigino ndio kinaitwa iqaa. Akhrajahu Ahmad fi al-Musnad wa sahahu Albani fi silsilati al-ahadith as-sahiha hadith raqm 70 ba'da 600 wa alf. Qala wal-iftirashu mashru'un fi jami'i jalasati as-salah, kikao cha iftirash ni sunna katika vikao vyote vya sala. Kikao cha iftirash ni sunna fi jamii jalasati sala, katika vikao vyote vya sala. An Abi al-Jawzai an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastaftihu as-salata bit-takbir wal-qira'ati bilhamdulillahi rabbil alamin. Alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akianza sala kwa takbir, takbiratul ihram, na kusoma, anaanza kusoma bi alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kana idha raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibuhu walakin baina dhalik, Mtume alikuwa akirukuu hainamishi kichwa chake wala hakiinui. Wa kana idha raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibuhu, alikuwa Mtume sallam akirukuu hainamishi kichwa chake na kuangalia katika miguu wala hakiinui, inakuwa ni sawa sawa, kichwa kinakuwa sawa sawa na mgongo. Wakati wa kurukuu mgongo na kichwa vinakuwa sawa sawa, hainamishi kichwa akaangalia chini ya miguu wala hainui kichwa akaangalia juu. Rukuu hiyo, Rukuu ya Mtume sallam. Wengi katika sisi tunaangalia miguu tukirukuu, wanaelewa? Wengi katika sisi tukirukuu tunaangalia miguu, na ukiangalia miguu tayari mgongo nao utakuwa utabidi upinde nao uangalie chini, wakati haitakiwi. Mgongo unatakiwa uwe sawa sawa, kiasi kwamba mtu akiwekewa kikombe cha maji basi hakitaanguka kwenye mgongo, uko sawa sawa na kichwa. Lakini wengi utaona katika sala wakirukuu Wanaangalia chini ya miguu yao, sivyo? Mtu akirukuu anaangalia pale mahalu sujud, mahali pa kusujudu. Ukiangalia pale ndio mgongo wako utakaa sawa sawa na shingo yako na kichwa, lakini ukiangalia chini itabidi mgongo nao ushuke chini, ambapo sura hii haitakiwi. Naam. Qala wa kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i lam yasjud hatta yastawiya qa'ima, alikuwa Mtume sallam akiinua kichwa chake kutoka katika rukuu hasujudu mpaka alingane sawa hali ya kusimama. Baada ya kurukuu ni kusimama i'tidal. Sasa Mtume ilikuwa haendi kwenye kusujudu mpaka pale katika i'tidal alingane sawa hali ya kusimama na kusema dhikri ile rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, kama mtu anataka kuzidisha hapo. Almuhimu alingane sawa kwa kusimama kwanza, halafu ndiyo asujudu, sio ile kuinuka halafu hapo hapo anasujudu, itakuwa hakuna ile tumanina ambayo ni nguzo katika nguzo za sala. Wa kana idha rafa'a rasahu min as-sajda lam yasjud hatta yastawiya jalisa, na alikuwa Mtume akiinua kichwa chake kutoka katika sijda ya kwanza pia hasujudu tena mpaka alingane sawa hali ya kusujudu, hali ya kukaa. Ile sijda mbili baina yao si kuna kukaa kwanza, alafu ndio asujudu sijda ya pili. Ile kikao kile mtu unatulizana kidogo, unasoma dhikri ile ya julus, halafu ndio unasujudu tena. Ni lazima kikao kile cha kutulizana ni lazima. Baada ya sijda ya kwanza unakaa kidogo hivi na kusoma zile adhkar, rabbi ighfirli warhamni wajburni wahdini wabarikli, halafu ndio wasujudu tena. Lakini ile kuinuka na hapo hapo sujudu tena, hapo sala haisii, umewacha tumanina, kutuliza pale katika kikao. Mwanielewa vizuri? Wa kana yaqulu fi kulli rak'ataini at-tahiyya, na alikuwa akisema katika kila rakaa mbili za tahiyya. Wa kana yaqulu fi kulli rak'ataini au at-tahiyya, yani tashahhud. Alikuwa akisema katika kila rakaa mbili akisoma tashahhud na kutoa salamu kama ni rakaa mbili peke yake, au na kuinuka kama ni sala ya rakaa tatu au nne. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu rijlahu al-yumna, alikuwa akiutandika chini mguu wake wa kushoto na kuinua mguu wake wa kulia. Wa kana yanha an uqbati shaitan, alikuwa akikataza kikao cha shaitani. Wa kana yanha an uqbati shaitan, Mtume alikuwa akikataza kikao cha shetani. Wa fi riwaya wa kana yanha an aqibi shaitan, alikuwa akikataza kikao hicho cha shaitan, ndio kikao kile cha iftirashe. Itakuja hapa mbele kuelezea sampuli hizo za vikao vya shetani alivyovikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirasha sab'i, alikuwa Mtume akikataza kutandika mtu mikono yake kama wanyama wanavyotandika mikono yao wakati wa kusujudu. Wakati wa kusujudu hii mikono yote kuwa iko chini hivi, kuanzia huku mpaka kwenye vidole chini. Hii ndio iftirashu sabu. Tumeelewa? Inavyotakiwa ni hapa tu, vitanga viwili viwe chini, huku kote kuko juu. Wakati wa sujudu, wakati wa sujudu mikono isilale pale unaposujudia yote, lala, ni vitanga viwili vinakuwa chini, huku kote kuko juu. Ndio wakana wayanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirasha sabu. Wa kana yakhtimu as-salata bitaslim, Mtume alikuwa akimaliza sala kwa kutoa salamu. Akhrajahu Muslimun fi kitabi as-sala, babu ma yajma'u sifata as-salah wa ma yaftatihu bihi wa ma yakhtatimu bihi, hadithi raqmu 98 ba'da al-400. Wajhu al-istidlal bihadha al-hadith anna qawlahu wa kana yafrishu Yadullu ala anna hay'ata aliftirash hiya sifatu kulli julusin fi ssalah. Sampuli hii ya iftirash ndiyo sifa ya vikao vyote katika sala, ile ya kukalia miguu kama tashahudi ya mwanzo ndiyo kikao cha iftirash. Wa an Amir ibn Abdillah ibn Zubair an abihi qala kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha qa'ada fi ssalah ja'ala qadamahu al-yusra baina fakhidhihi wa saqihi wa farasha qadamahu al-yumna. Alikuwa Mtume sallam akikaa katika sala hujalia mkono wake, mguu wake wa kushoto baina ya mapaja yake na miguu yake, na mguu wake ule wa kulia, hujalia mguu wake wa kushoto baina fakhidhihi wa saqihi, baina ya paja lake na mguu wake wa kulia. Wa farasha qadamahu al-yumna, na hutandika chini mguu wake wa kulia. Wa wadaa yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, na huweka mkono wake wa kushoto juu ya goti lake la mguu wa kushoto. Wa wadaa yadahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, na huweka mkono wake wa kulia juu ya mapaja lake la mguu wa kulia. Wa ashara biisbaihi, na huashiria kwa kidole chake katika tashahudi, huashiria kwa kidole chake. Mkono wa kushoto huu unakunjuliwa na kukusanywa vidole, sio hivi eh? Katika tashahud vidole havitanulii vya mkono wa kulia. Katika tashahud vidole hivi vinakunjwa, vinakusanywa wakati unapoweka katika paja lako au goti lako wakati wa tashahud. Mkono wa kulia unakuwa hivi, mkono wa kushoto vidole hivi havitanuliwi. Hivi vinatanuliwa katika rukuu. Katika rukuu, unaporukuu ukishika magoti vidole vinakuwa vimetanuliwa, lakini katika tashahud mkono wa kushoto vidole vinakusanywa hivi, havitanuliwi unaposhika goti lako au paja lako. Akhrajahu Muslimun fi kitabi almasajid wa mawadhi as-salah, babu sifati aljulusi fi as-salah, hadithu raqmu 79 ba'da al-500. Kharaja aljulus litashahhud al-akhir bimashru'iyyati at-tawarruk fihi kama dalla alayhi hadithu Abi Humaid as-Sa'idi radiyallahu anhu fafihi fa idha kanat ar-rabi'a, ikiwa ni rakaa ya nne, afdha biwarikihi al-yusra ila al-ardhi, ataweka makalio yake ya kushoto kwenye ardhi. Wa akhraja qadamaihi min nahiyatin wahida, miguu yake yote miwili ataitoa kwa upande mmoja. Kikao kile cha tawarruk cha tashahudi ya mwisho. Wa fi riwaya fa idha jalasa fi rak'ati al-akhira, akikaa mtu katika rakaa ya mwisho, qaddama rijlahu al-yusra wa jalasa ala maq'adatihi, atakaa kwa makalio yake, halafu mguu wake wa kushoto autoe katika upande wa kulia. Wa fi riwaya idha kanat as-sajdatu allati fiha at-taslim akhara rijlahu al-yusra wa qa'ada mutawarrikan ala shiqqihi al-aysar, ikiwa ni sijda ya ambayo fiha taslim inakutoa salamu, ataakhirisha mguu wake wa kushoto na atakalia kwa makalio yake, ala shiqqihi al-aysar, kwa upande wake wa kushoto. Kikao cha tawarruk, eh? Tafadhali. Kikao cha tawarruk kinajulikana eh. Takhrijuhu min juz'i hadithi Abi Humayd Sa'idi li Muhammad Bazmul. As-salatu ala an-ni'al wal amru biha, kusali kwa viatu na kuamrisha jambo hilo la kusali kwa viatu. Wa kana yaqifu hafiyan ahyanan wa muntailan ahyana, alikuwa Mtume sallam akisimama katika sala bila viatu mara nyingine na hali ya kuwa na viatu mara nyingine. Wa kana yaqifu ahyanan hafiyan wa muntailan ahyanan, alikuwa Mtume akisimama hafiyan bila viatu ahyanan mara nyingine, wa muntailan ahyanan, na hali ya kuvaa viatu mara nyingine.
Wa abaha dhalika liummatihi, amelihalalisha hilo kwa ummati wake, hilo la kusali na viatu. Faqala saa sallam, idha salla ahadukum falyalbasna alayhi au liyakhla'huma baina rijlaihi wala yu'dhi bihima ghayrahu, mmoja wenu akisali na avae viatu vyake au avivue na kuviweka baina ya miguu yake. Wala yu'dhi bihima ghairahu, asiwaudhi, asimuudhi mtu mwingine kwa hivyo viatu vyake. Idha salla ahadukum falyalbasna alayhi, akisali mmoja wenu na avae viatu vyake. Hii wanasema maulamaa ni ikiwa msikiti haujawekwa kama hivi, mazulia mazuri kama hivi, au mtu ameswali nje kule hakuna mazulia haya, anaweza kuswali na viatu vyake. Idhan yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, idha salla ahadukum falyalbasna alayhi au liyakhla'huma baina rijlaihi, akisali mmoja wenu na avae viatu vyake au avivue na kuviweka baina ya miguu yake. Kama mtu amekuja na viatu vyake kule vya 20,000 anaogopa visije vikachukuliwa, basi aingie navyo, lakini akiswali aviweke baina ya miguu yake, asiviweke mbele, aviweke baina ya miguu yake, asiweke upande wa kulia wala kushoto, aviweke baina ya miguu yake. Hiyo ndiyo sunna. Kama mtu hataki kuvaa viatu vyake, hapa kwenye makapeti hairuhusiwi kuvaa viatu. Nasema kama kule ni nje, hakujatandikwa kule, mtu anaweza kusali na viatu na ni sunna. Anaweza kusali na viatu kule na ni sunna, asiingie navyo ndani. Lakini sasa kama amekuja navyo kule, hana kufuli, hana sanduku la viatu, na viatu pengine vitachukuliwa, aingie navyo, asali navyo, aviweke baina ya miguu yake, asiviweke kulia vikaudhi watu, wala kushoto kuna safu hapa kuna wenzake, wala asiviweke mbele, aweke baina ya miguu yake. Ndio au liyakhlahuma baina rijlaihi, au avivue aviweke baina ya miguu yake. Wala yu'dhi bihima ghairahu, asimuudhi mtu mwingine kwa viatu vyake hivyo akaviweka kulia au kushoto. Wa akada alayhim salatu wassalam fiha ahyanan, alisisitiza Mtume sallam jambo hilo la kusali na viatu mara nyingine. Faqala khalifu lyahuda fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, wakhalifuni Mayahudi, kwani wao hawasali na champali zao wala viatu vyao. Wakhalifuni Mayahudi fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, wakhalifuni Mayahudi, kwani wao hawasali na champali zao wala viatu vyao. Kwa hiyo kusali na viatu ni sunna muhimu, viatu vile visiwe na najisi ni sunna. Mtu anasali na, au kwa mfano katika musalla al-Eid, watu wanasali Eid viwanjani huko, mtu anakwenda kule anasali na viatu vyake, kwa sababu uwanja haukutandikwa wote, hauna mabusati. Kwa mtu siku ya Eid ana viatu vipya anaweza akasali navyo na ni sunna. Qala wa kana rubbama nazahuma min qadamaihi wa huwa fi sala, na alikuwa Mtume pengine anavivua viatu vyake na hali yuko ndani ya sala. Thumma istamarra fi salatihi, kisha huendelea katika sala yake. Kama qala Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yaumin, alitusalisha Mtume sallam siku moja. Falamma kana fi ba'dhi salatihi, alipofika baadhi ya sala yake, khala'ana alayhi fawadahuma an yasarihi, Mtume alivua viatu vyake akaviweka upande wake wa kushoto. Alianza kusali na viatu, katikati ya sala akavivua akaviweka upande wake wa kushoto. Falamma raa nnasu dhalika khala'u ni'alahum, masahaba walipoona hilo na wao nao wakavua viatu vyao. Falamma qadha salatahu qala, Mtume alipomaliza sala yake akasema, ma balukum alqaitum ni'alakum, nini hali yenu, nini jambo lenu nyinyi mmevitupa viatu vyenu?
Qalu raainaka alqaitana alaika faalqaina ni'alana, tumekuona wewe ukitupa viatu vyako na sisi nasi tukavitupa viatu vyetu. Tuliona labda kuna wahi umeshukishiwa kwamba haifai kusali na viatu, ukavitupa na sisi tukavitupa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, inna Jibrila atani fa akhbarani anna fiha qadara au qala adha, wa fi riwaya khubutha. Jibrili alinijia akanielezea kwamba viatu vile vina najisi, ndio maana nikavivua nikaviweka upande wa kushoto. Au qala adha, wa fi riwaya khubtha, fa alqaituhuma, nikavivua nikaviweka upande wa kushoto. Kwa Mtume katika hadithi hii aliwauliza masahaba, kwa nini mmevua? Kwa nini mmevua viatu na mlikuwa mnavyo kama mimi? Mimi nilivua kwa sababu nimepewa wahi kwamba vina najisi, ndio maana nikavivua, lakini nyinyi mlikuwa muendelee na kusali na viatu vyenu. Fa idha jaa, Mtume anaendelea na hadithi hii, fa idha jaa ahadukum ila almasjid, mmoja wenu akija msikitini, falyanzur fina alayhi, na angalie katika viatu vyake. Fa in raa fiha qadhara au qala adha, wa fi riwayati ukhra khubutha, falyamsahuma waliyusalli fihima. Akija mmoja wenu msikitini na aviangalie viatu vyake, akiona najis katika viatu vile, au qala adha, falyamsahuma, avifute viatu vyake, waliyusalli fihima, kisha asali navyo. Wa kana idha nazaahuma wadahuma an yasarihi, alikuwa Mtume akivivua huviweka upande wake wa kushoto. Kwa nini? Sababu yeye ni imamu, hakuna mtu hapa mbele yake, kushoto kwake hakuna mtu, sio? Lakini maamuma huwezi kufanya hivyo, kwa sababu huku upande huu kuna maamuma mwenzako, huku na mwenzako. Lakini yeye ilikuwa akivivua akiweka kushoto, kwa sababu yeye ni imamu, yuko peke yake pale. Wakana yaqulu, na Mtume sallam alikuwa akisema, idha salla ahadukum fala yadhana alayhi an yaminihi wala an yasarihi, akisali mmoja wenu asiweke viatu vyake upande wake wa kulia wala upande wake wa kushoto. Fatakunu an yamini ghairihi, itakuwa viko upande wa kulia kwa mwenzake, si ndio? Hey. Illa alla yakuna an yasari ahadun, isipokuwa ikiwa hakuna kushotoni kwake yoyote. Waliyadhahuma baina rijlaihi, ikiwa hakuna mtu kushoto aviweke, lakini ikiwa kulia kuna mtu kushoto kuna mtu, waliyadhahuma baina rijlaihi, aviweke viatu vyake baina ya miguu yake, asiviweke mbele. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, hadha alfaslu min kalami musannifi fihi iddatu masail. Fasli hii nayo katika maneno ya musannif rahimahullah ina masala mengi. Almasalatu alula, hal tajuzu salatu fi na'li? Aljawabu na'am. Je, inafaa kusali kwa viatu? Jawabu ndiyo. Tajuzu salatu fi na'li liannahu thabata ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, inafaa kusali kwa viatu kwa sababu imethubutu hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almas'alatu thaniya, ma hukmu salati fi an-na'l, nini hukmu ya kusali kwa viatu? Aljawabu, hukmu salati huwa alistihbab, hukmu ya kusali na viatu ni sunna. Wadalilu ala dhalik, dalili ya hilo qaulu rasuli sallallahu alaihi wasallam, khalifu lyahuda fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, wakhalifuni Mayahudi kwani wao hawasali na champali zao wala viatu vyao. Wa hadha al-amru lilistihbab, amri hii ni ya sunna. Wadalilu ala annahu lilistihbab anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam salla hafiyan wa salla muntaila, ni kwamba Mtume sallam alisali bila viatu na mara nyingine alisali na viatu. Falau kana al-amru lilwujub ma khalafahu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, ingekuwa amri hii ni ya ulazima asinge khalifu hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam, maa mulahadhati anna mahalla al-istihbab Huwa fi adai hadhihi sunna ala alwajhi alladhi kana yuaddiha bihi sallallahu alaihi wasallam wa dhalika bimuraati shurutiha, pamoja na kuangalia mahali pa sunna hii ni kuitekeleza sunna hii kwa njia ambayo Mtume alikuwa akiitekeleza sunna hii ya kuvaa viatu. Wadhalika bimuraati shurutiha, kwa kuangalia masharti yake. Moja katika masharti hayo ni kutokuwa na najisi viatu hivyo. Almasalatu thalitha, hal lissalati fi na'alaini shurutun? Je, kusali kwa viatu kuna masharti? Aljawabu, lissalati fi na'alaini shartani, kusali kwa viatu kuna masharti mawili. Ashartu alawwal, alla yakuna fi na'alaini khabath, ni kuto kuwepo katika viatu najisi. Hiyo ni sharti ya kwanza. Bimaana alla yakuna fi na'alaini najasa, isiwepo katika viatu vile najisi. Wa hatta tazula hadhihi najasa, na mpaka iondoke najisi hii. Yaqulu Rasul sallam, idha jaa ahadukum ila almasjid falyanzur fi na'alayhi, mmoja wenu akija msikitini na angalie viatu vyake. Fa in wajada fiha khubutha falyamsahuma waliyusalli fihima, akipata najisi katika viatu vyake avifute na asali navyo viatu hivyo. Fashartu alawwal lisalati fi an-na'alaini an yakuna an-na'alaini khaliyataini min al-khubuth au min al-khabath. Sharti ya kwanza ya kusali na viatu ni kuwa viatu vile vimeepukana na najisi. Ashartu thani alla tuaddiya as-salata fi an-na'alaini ila ad-darar, alla tuaddiya as-salatu fi an-na'alaini ila ad-darar, ni kutekelezwa sala hiyo ya viatu isipelekee kwenye madhara, isilete madhara. Huko kusali na viatu kusije kukaleta madhara. Liannahu sallallahu alayhi wasallam qala la dharara wala dirar, hakuna kudhuru wala hakuna kudhuriana. Ikiwa sala la kusali viatu litaleta madhara, basi watu wasisali na viatu. Madhara gani? Qala fa inna rasula sallallahu alaihi wasallam lam yusalli bin-na'alaini fi masajida mafrusha bilfurush, Mtume sallam hajasali na viatu kwa misikiti iliyotandikwa mazulia. Innama ala turabi wa ala alhasir, isipokuwa alisali na viatu juu ya mchanga na juu ya majamvi. Lakini mazulia kama haya mazuri haifai mtu kusali na viatu. Qala fa idha kanat alfurushu tatadharraru, ikiwa mazulia haya makapeti haya yanapata madhara, au yataadha nnasu minan ni'al, au watu wanaudhika kwa kusali na viatu, fala yusalli biha, mtu asisali navyo. Umeelewa? Au mtu amekwenda amepita safarini akakuta kijiji pale watu wanasali, msikiti haukutandikwa chochote, akaingia na viatu vyake akisali. Watu hawajui hukumu hiyo. Watu wazia vijijini hivyo watajua sunna hii? Hawajui, waweza kukutoa na bakora hapo. Kwa ikiwa kuna madhara kama hayo, mtu asisali na viatu, avivue viatu vyake, asali bila viatu. La dharara wala dirar. Qala idhi al-amalu bisunna yanbaghi an yakuna ala sunna, utekelezaji sunna unatakikana uwe juu ya sunna. Fanafalu sunnata kama faalaha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ala alwajhi alladhi faalaha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tutekeleze sunna kama alivyoifanya Mtume sallam kwa njia aliyoifanya yeye. Fala yasihu an yakuna maqsudu almuslim min as-sunna mujarrada fi'liha duna muraati alwajhi alladhi faalaha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Haisihi mtu kuwa maksudio ya Muislamu ya sunna ni mujarradi wa kufanya sunna bila kuangalia ile njia ambayo Mtume aliifanyia sunna hiyo. Qala wa hadhihi qaida muhimma, huu ni msingi muhimu, tataallaqu bihaqiqati mutabaati rasuli sallallahu alaihi wasallam wal amali bisunnatihi. Msingi huu ni muhimu, unahusiana na uhalisia wa kumfuata Mtume na kutekeleza sunna zake. Dhakara Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu' al-Fatawa al-mujallad al-awwal safha 78 ba'da al-200 ila 84 ba'da al-200. Kwa sunna hii itekelezwe ikiwa hakuna madhara, na katika madhara hayo ni kuchafua msikiti. Ikiwa utaingia na viatu vyako utauchafua msikiti, hata kama huchafui, lakini watu wote hawana viatu, wewe peke yako ndio umeingia na maviatu yako ya shilingi 40,000. Pia isiwe hivyo, umeelewa? Msikiti una makapeti mazuri huu, wewe una hata kama ni viatu vipya, usitekeleze sunna katika hali hiyo. Watu wote hawana viatu, wewe peke yako una viatu, alafu ukiliwa hii ni sunna, usifanye hivyo, unaelewa eh? Ikiwa umesali kule nje hakuna viatu, naam, tekeleza sunna hiyo, swali na viatu vyako. Lakini msikiti umepambwa namna hii, wewe unaingia na viatu vyako, hapana. Almasalatu rabia, aina yadau almusalli alayhi idha salla hafia, aviweke wapi mwenye kusali viatu vyake akisali kwa viatu, bila viatu, akisali bila viatu, viatu vyake aviweke wapi? Aljawabu, idha salla almuslimu hafiyan fa innahu yadau alayhi an yasarihi idha lam yakun hunaka ahad, akisali muislamu bila viatu na aviweke viatu vyake upande wake wa kushoto ikiwa hakuna yoyote upande wa kushoto. Fa in kana yadauha baina qadamaihi, fa in kana yadauha baina qadamaihi, ikiwa kuna mtu upande wa kushoto na kulia, basi aviweke baina ya miguu yake. Fa in kana, ikiwa kuna mtu upande huo, yadauha baina qadamaihi, aviweke viatu vyake baina ya miguu yake, asiviweke mbele wala upande wa kulia. Lima jaa fi lhadithi alladhi dhakarahu musannif qala sallallahu alayhi wasallam idha salla ahadukum fala yadhana alayhi an yaminihi wala an yasarihi, akisali mmoja wenu na bila viatu asiviweke viatu vyake upande wake wa kulia wala upande wake wa kushoto. Fatakunu an yamini ghairihi, itakuwa viko kulia ya mtu mwingine. Illa alla yakuna an yasari ahadun, isipokuwa ikiwa hakuna yoyote upande wake wa kushoto. Waliyadahu ma baina rijlaihi, ikiwa kuna mtu upande wa kushoto na aviweke viatu vyake baina ya miguu yake. Amma ma yafaluhu baadhu nnas, ama wanavyofanya baadhi ya watu, an yadau ni'ala amamahum, kuweka vile viatu mbele yao, wayasjudu ila jihatiha, na wasujudu upande wa viatu hivyo. Fahadha amrun la yaliqu, jambo hili halifanani, wala yambaghi, wala haitakikani, kwa sababu itakuwa viatu umeviweka upande wa kibla, halafu unaelekea vile viatu, hata kama viatu ni vya thamani namna hiyo, kwamba unaswali unaogopa visije vikaibiwa, huna khushu, ukirukuu pia warukuu hukuangalia. Hapana, usiviweke pale. Ukiviweka hapa baina ya miguu ndio usalama zaidi, si ndio? Ni usalama zaidi ukiviweka baina ya miguu yako kuliko hata kuviweka pale pale mbele, vinaweza vikenda, si ndio? Waizi hawana huruma bwana, misikitini pia waiba, waizi hawana huruma. Wiki iliyopita niswali dhuhuri pale TSS pale. Sasa tena tunaona milango imefungwa ile ya kuwekea viatu. Tuangalia angalia, bwana mmoja akaja, sasa sivyo bwana, milango imefungwa sababu juzi hapa pea sita ziliibiwa, pea sita ziliibiwa kwa mara moja, watu sita ikawa watafuta viatu vyao, pea sita. Kwa wakaamua wafunge ile milango, yani kabla ya ikama kwa dakika 5 milango yote ile ya kuwekea viatu imefungwa. Lakini bwana akaja akatufungulia, awekeni haraka haraka, lakini msiweke bila kufungiwa hapa, viatu vimeibiwa sita, pea sita. Waizi hawana huruma bwana, wala hawana takwa, hawamuogopi Allah. Idhan kuweka viatu mbele Wakati wa sala kuviweka viatu mbele ni jambo ambalo halifanani na Muislamu, wala haitakiwi kuviweka mbele viatu ukasali unaelekea viatu. Viweke baina ya miguu yako, sunna ya Mtume sallam kama alivyoihimiza hiyo na kuiamrisha na kusema falyadhahuma baina rijlaihi, na aviweke viatu vyake baina ya miguu yake. Almasala alkhamisa tawila, tutaachia haya mpaka wiki ijayo insha Allahu taala. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.